Power.
Power.
Ni mimi Mama Soweto, kuna kwenye wanijui. Mimi naongelea kuhusu hii mambo ya CS Machogu. Unajua tangu CS Machogu aingie, watoto wamekuwa wakiiba exams. Juu kama last year na vile venye mliona vina vile venye Kisii waliiba exams. So mimi kitu mimi naweza miongelea nikisema CS Machogu afanye kazi yake. Then kitu cha pili, CS Machogu. Saa hii school fees ya watoto imeongezwa kwa shule. Saa hii mzazi anasumbukana kununua vitabu. Tangu siku gani mzazi anunue exercise book za kuingia secondary? Hii maisha imekuwa ngumu, CS Machogu. Hakuna kazi unafanya. Ambia Mheshimiwa Ruto afund mashule na ashughulikie shule. Na mimi kitu mimi naweza sema, mimi kitu mimi naweza ambia CS Machogu, tangu uingie hapo ni kukaa tu na kurelax. Shughulikia shule za secondary. Mimi kama mimi saa hii mimi nafaa ninunulie mtoto na mtoto setbook. Nitafanya nini? Kitu cha tatu na naweza kuambia kwa hii mada ya pili. Mbona unapeleka Wajaluo Haiti? Unajua Haiti iko na mafia. Wajaluo watakufia kwa Haiti. Maisha ni ngumu. Kama nyi Wajaluo, kama Wajaluo wenyewe na Wakale wenyewe hawajaua president wao. Na unasikia Haiti walishaua president.
One minute.
What if they go there? So watamalizwa na hao watu. Then kitu na mada namba tatu. Mbona fuel imepanda na Ruto ashughuliki? Juu Ruto anashughulika na maslahi yake. I'm summarizing. Then Mheshimiwa Ruto, tafadhali nikikuhimiza, saidia vijana wetu wenye wako Gulf na wenye wako hapa pia wapate pia kazi za kwenda Gulf. Nimemaliza. Na nimesema please Mheshimiwa Ruto, shughulika na mambo ya kwenda nje, safari za kwenda nje. Sai watu visa zimekataa kutoka. Shughulika na mambo yanaenda Saudi Arabia, Qatar na Dubai na Oman na Gulf mzima na Amerika na Europe. Nimeshukuru.